ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ndugu zangu watukufu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na rehma na amani kumwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo katika kukumbushana kwetu tutakumbushana wanadamu tumeghafilika, tu katika mughafala mkubwa juu ya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nayo katika huu ulimwengu. Na sote tunajua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa ajili ya ibada, aya ambayo ni maarufu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, isipokuwa ni kwa ajili ya kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tumekuwa wanadamu tumeghafilika na ulimwengu, na Mwenyezi Mungu atuambia fala taghurrannakumul hayatud dunya, usiwaghuri uhai wa dunia. Sasa tumeona kwamba leo tukumbushane kujua faida ya kughafilika nini, kipi tunapata wakati tumeghafilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alghafla tuzidu alhasra, kulighafilika inazidisha sisi kupata hasara. Alghaflatu tuzilu ni'ma, kughafilika inatondoshea neema ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukaona ikiwa ni siha, ikiwa ni afya, ikiwa ni mali, ikiwa ni ilmu, ukaghafilika nayo, pengine Ibilisi akakuingiza kiburi katika ile neema ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ughafilika, ghafla inaondosha neema kama ile, kwa maana hupati baraka za neema ambazo zinapatikaniwa katika ile neema uliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walghaflatu tuzidu alhasara au tuzidu alhasad, kughafilika inazidisha hasadi, kwa sababu waona mwenzako pengine amejaliwa kitu fulani au neema fulani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa wewe badala utamani uwe kama yeye na yeye simuondokee, bali umekuwa wewe mtana usiku unakuwa ni mwenye kughafilika. Sasa wanadamu ndio mwenye akasema kwanza, anta fi ghaflatin wa qalbuka sahin dhahaba al-umru wadhunubu kama hi, wewe katika kughafilika na moyo wako umesahau yale makusudio ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu au kile ambacho umepewa na Mwenyezi Mungu, umri unakwenda, wadhunubu kama hi, na huku dhambi unazitekeleza na kuwa nyingi. Ndugu zangu, tusighafilike na ulimwengu kwa tughafilisha. Tufikirie tumetoka wapi, uko wapi na wenda wapi. Na pakufikiria zaidi ni kule unapokwenda, yatakaniwa utukue kitu nini, kitu gani ambacho utokana nacho mahali kama kule. Usighafilike kama umekuwa katika ulimwengu basi ukaona kama umefika kama wale ambao walighafilika wakaona wamebarikiwa na ulimwengu, umekuwa mzima wa ulimwengu kwa wao, basi akaona kwamba yeye ameshafika katika ulimwengu. Kama alivyotuambia Mtume SAW salam katika hadithi nyingi kwamba dunia ni mapito, dunia ni safari, dunia ni kama mtu mgeni ambaye amekwenda mahali, sasa hakai mahali pale, arudi aende kwake. Na sisi kwetu sisi au makazi yetu ni akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio mmoja katika wanazuoni asema alienda kumtembelea mwalimu wake ambaye pia ni mwanachuoni alimfundisha katika wale wacha Mungu. Asema nilipoona kumtembelea wakati yu katika maradhi, yani katika ugonjwa, faraaituhu bakian, asema nikamuona yualia yule mwanachuoni au yule mwalimu wangu au yule mcha Mungu. Yule bwana akamuuliza, ni kitu gani kinachokuliza? Waililia dunia kwamba waiondoka dunia wataiacha, au waililia kwamba wahofu kufa mauti atakufika ndio ambacho kwamba kinachokuliza? Tusikizeni maneno ya hikma ambao alizungumza mwanachuoni kama huyu kumwambia mwenzake, akamwambia, mimi hapa nilipo niwe katika mawazo makubwa, niwe katika fikra ambayo kwamba ni nzito ninayofikiria baada ya kuondoa katika ulimwengu kama huu. Akawa ni kitu gani ambacho afikiria? Wewe umefanya mazuri, wewe ni mcha Mungu, wewe umesomesha wanafunzi wako, wamesomesha wanafunzi wako waliosomesha nao wamesomesha, kitu gani ambacho kwamba wataka? Lakini wacha Mungu hawaangalii, wanajiangalia nafsi yake na kujifanya yeye juu ya amali zote ambazo kwamba ni mzuri amezifanya, lakini bado aona hajafanya kitu kwa ajili ya maisha yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio amwambia, tafakkartu fi hashri wa yaumi qiyamati, tafakkartu fi hashri wa yaumi qiyamati wa isbai khaddi fi almaqabir thawiya. Maneno anamwambia faridan wahidan ba'da izzin wa rifatin, faridan wahidan ba'da izzin wa rifatin rahinan bijirmi wa turabi wisadia, tafakkartu fi tuli hisabi wa irdhihi wa dhulli maqami hina uta kitabia. Maneno mazito ambayo yazungumza mwanachuoni kama huyu ambaye yuko katika hali ya ugonjwa ambao ni tofauti na mazungumzo ambao tunazungumza yule ambaye ameghurika na dunia. Wakati ajiona kwamba katika sakaratul maut au katika maradhi, basi afikirie ile mali yake, atowasia mali yangu fanya hivi, mali yangu ya kwa fulani, benki na akiba fulani. Lakini huyu mwanachuoni anamwambia tafakkartu, nafikiria fi hasri wa yaumi qiyamati, nafikiria siku ambayo kwamba watu watafufuliwa na siku ambayo kwamba nitasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa isbai khaddi fil maqabiri thawiya, na kitefute changu kimekuwa katika makaburi ndicho ambacho kwamba kimetandikwa. Unajua sote kwamba mwanadamu anapokufa hufunguliwa sanda yake hichi cha upande wa kulia ikalala katika ardhi. Sasa fikiria vipi nitakuwa nimesimama mbele ya Mwenyezi Mungu na wakati nimeingia mwanandani katika kaburi langu nitakuwa hali gani? Tafakartu fi hashri wa yawmin qiyamati wa isbai khaddi fi lmaqabiri thawiya faridan wahida baada izzin wa rifatin, niko peke yangu baada nilikuwa nina cheo, baada nilikuwa nina sauti mbele za watu, baada ya watu wananiinulikia na watu wananitukuza, lakini nimekuwa faridan wahidan, niko peke yangu, hakuna mwingine. Warahinan bijirmi waturabi wisadia, nimeweka rahani na kiwili changu katika kaburi, hali ya kwamba mtanga ndio umekuwa mto wangu wakati nalala katika mto ambao kwamba ni wa sofa, mto ambao kwamba ni wa pamba, mto ambao kwamba nikilala nasikia raha, lakini nafikiria kwamba nitakapokulazwa katika manandani na huku mto wangu umekuwa ni mtanga, nitakuwa hali gani? Asema mwisho, tafakartu fi tuli hisabi wa ardhihi, nafikiria ule urefu wa hisabu na cheo chake au na ukubwa wa siku kama ile, wa dhulli maqami hina uta kitabia, na udhalifu na ule unyonge wa kisimamo changu mbele ya Mwenyezi Mungu siku nitakapokupewa kitabu changu. Sijui kitabu changu nitapewa hali gani. Unajua kwa man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabia, mpaka mwisho za aya kusifu ule ambaye atakuwa amepewa kitabu chake kwa upande wa kulia. Ndio ambaye kwa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, mpaka mwisho za aya ambazo kwamba zinazoeleza kuhusiana kwa yule ambaye atapewa kitabu chake kwa upande wa kushoto. Sasa huyu ni mwanachuoni. Kwa hiyo ndugu yangu, usighafilike na ulimwengu. Ghafla isitughuri tukaghurika na kutomkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujue leo utapita na mauti yako mbele yetu. Ndio Nabii Yakubu, tukimalizia Yakubu amwambia kwamba Malakul Maut alikuwa ni rafiki yake.
Akamwambia siku moja ameenda kumtembelea, akamwambia, je, umekuja kunitembelea au umekuja kuchukua roho yangu? Malakul Maut akamwambia, nimekuja kukutembelea. Baba Yakubu akamwambia, basi siku kama niko karibu imekufa, bado mwaka, bado mwezi, bado masiku, niletee habari kwamba wewe karibu kufa, inizidi kufanya mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akachukua ahadi hiyo. Baada ya muda akarudi Malakul Maut, akamwambia, leo nimekuja, je, umekuja kunitembelea au umekuja kunichukua roho yangu? Akamwambia, leo nimekuja kuchukua roho yangu. Na Yakubu akamwambia, si ulichukua ahadi kwamba utaniletea habari? Akamwambia, nimetuma wajumbe watatu, wanne, watatu ama wawili kuja kukufahamisha kwamba siku zako zimekaribia. Akamwambia, hakuna hata mtu mmoja ambaye kwa amekuja. Akamwambia, la, wamekuja lakini wewe hukujua. Amwambia kwamba bayadhu sha'rika baada sawadi, weupe wa nywele zako baada zilikuwa ni nyeusi, huna hata nywele moja nyeupe. Leo angalia kichwa chako chote kimekuwa ni rangi nyeupe, na ukuwa na nguvu zako, na sasa huna tena nguvu. Wakati mwili wako ulikuwa ukisimama sawasawa, leo wainama na huku ukitembea. Kwa hiyo hawa ni wajumbe ambao hutumiwa mwanadamu kuonesha kwamba ishara kwamba yeye waenda kukaribia kuondoa katika huu ulimwengu. Kwa hiyo ndugu zangu, tusighafilike, tuwe na yakini na kujua kwamba hapa twapita ni njia twenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo tukumbushana, tusipigwe na mughafala na shetani akatughuri na dunia ikatughuri, tukaenda tukapata maisha mabaya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.